Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Kadhalika wale ambao kwamba wachangia madarasa kama haya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao. Na kuna watu wametuhusia dua, wana haja zao kwa usiku huu wa leo mtukufu, na sehemu kama hii ni takatifu, na saa kama hii, Mwenyezi Mungu atawakidhia haja zao na sisi atukidhie haja zetu. Amin, amin, amin. Leo katika darasa yetu kwenye ndoa tumefika mahala muhimu sana sana sana. Nao tulieleza namna gani eda la mjamzito humalizika kwa nandia gani. Sasa twaelezea eda la mwanamke ambaye ni hail, si mjamzito. Wa in idda'at inqidha'aha bil aqra'i, wakati mwanamke ameachwa na akadai kwamba eda limeshamaliza, lakini mwanamke mwenyewe aloleta madai kama hayo hana mimba. Sasa mwanamke mwenyewe ima huwa ni muungwana au ni slave, ni kiakazi. Ikiwa ni mwanamke kama tulivyozoea huku kwetu hakuna watumwa, yule mwanamke kuna hali mbili katika kuachwa. Tutamuuliza wewe, wewe wadai eda lako limemalizika, mume wako alipokuacha alikuacha hali ya wewe uko kwenye tahara au uko kwenye hedhi? Kwa maana uko kwenye siku zako au ulikuwa huko kwenye siku zako? Yule mwanamke anapodai kwamba mimi niliachwa na mimi nkiwa tahara, uchache wa mwanamke kuwa yeye atakuwa ameweza kumaliza eda, hakuna uchache wa zaidi ya hapa, ni siku 32 na lahdhatani. Hakuna mwanamke ambaye aweza kumaliza eda chini ya siku 32 na lahdhateni. Tumesema lahdha ni hata 1 minute au 2 minutes, kabla ya ile siku na mwisho wa siku wa kumalizia ile eda. Kivipi? Hapa napenda tuelewe kitu kimoja muhimu sana. Kuna kitu ambacho kwamba chaitwa hedhi. Hedhi ni damu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia huwatoka wanawake min aqsa rahimiha, mwisho wa ule uzao. Tukijalia ule uzao kwa namna hii, basi huku mwisho wa uzao ndo hutoka ile hedhi. Ala sabili siha, mwanamke kutokwa na damu ya hedhi si alama kuwa ni mgonjwa, ni alama kuwa ana afia.
Na kila mwanamke afya yake ikiwa mzuri, hedhi yake huwa strong zaidi. Wale wanawake wasema mimi yangu si hapo toka kidogo mwa, ni alama hana afya. Kila janaike likiwa lina afya, damu hutoka kwa wingi na hutoka siku nyingi. Lakini wale watokao siku moja na damu yenyewe ikatoka mkwi, ngawa hutoka kiudoho udoho, sisi unaita kiudoho udoho, yani kidogo dogo, si afya mzuri. Na si uzuri mwanamke kutumia dawa za kuipoteza hedhi. Na leo angalieni, wanawake wengi wamekuwa wana matatizo ya maradhi aina aina kwa ajili ya kuharbatisha hedhi au mimba. Hivi vitu viwili, kuharbatisha mimba, kutumia dawa ya kuzuilia mimba, huharibu kiafya yake, huharibu circulation ya damu yake. Au dawa za kuzuilia hedhi, kwamba mwezi huu mimi sitaki kupata hedhi, mume wangu yao na atakuja siku zile za hedhi, kwani yeye hukuilia kwa ajili ya tendo la ndoa tu? Yaani yeye yao hamu yake si wewe, ni hilo tendo la ndoa tu, kama haliko hilo hana haja ya kuya. La, usile dawa za kuzuilia mimba, usile dawa za kuzuilia hedhi, ewe mwanamke, ni mbaya, huwaletea majipu ya usoni, wakamaliza madaktari kisha wakawatia ila madaktari, kumbe ile ni adhabu Mungu amewapa. Si wewe hamu yako ni hono uso wako uwe mzuri, haya kibati hicho, majipu yale yasitoke mahala pengine, yalikuwa yatoke tumboni, tayatoa usoni, majipu mapimpuli mikubwa mikubwa ikawatoka, ikawabadilisha mandhari yao. Ile face sasa ikawa haionekani tena uzuri, wamekuwa na mabato mabato kwa ajili ya kupoteza ile hedhi yao, kwa ajili ya kupoteza kutoshika ujauzito. Sasa mwanamke, Mungu amewajalia wanawake kitabia yao, kuna wanaopata hedhi siku moja tu, kuna wanaopata hedhi siku mbili, kuna wanaopata hedhi 3, 4, 5, 6, 7, mara nyingi mwisho ni siku 7. Lakini yawezekana mwanamke akapata hedhi mpaka siku 15. Lakini hapa ndipo napataka paeleweke. Tunaposema mwanamke hedhi yake yaweza kuwa ni siku moja, twamaanisha nini? Twamaanisha ile damu within 24 hours iwe yule mwanamke lau ataweka pamba atakuta kuna athari ya damu. Si maana hutoka tu jari moya kama mfereji ulo katika kipira takufa. Lakini asubuhi ameinuka akaenda choni ameona athari ya damu, na maana saa 4 au adhuhuri au alasiri akaenda ile athari iwe iko ya damu. Kadhalika namna hiyo within 24. Kisha ile damu isipungue kwa masaa 24 kuiona kwake, na isizidi siku 15. Kwa maana yaweza mwanamke 15 days yeye yuwaona damu, lakini damu yake ikawa ni ya siku moja tu, lakini siku 15 hafai kuswali. Kivipi? Tarehe 1 saa 1 asubuhi aliona damu, hakuiona tena mpaka saa 1 ya usiku akaona tena, hakuiona tena mpaka saa 1 ya asubuhi akaiona tena. Basi ikawa tarehe 2 namna hiyo, tarehe 3 namna hiyo, tarehe 4 namna hiyo. Yaani yale masaa tukiyagawanya katika siku 15 yamefika masaa 24. Hedhi yake ni siku moja, lakini kwa circulation ya siku ngapi? 15. Yaani mwanamke aweza kupata hedhi siku moja tu kwa mkusanyiko wa yale masaa alokuwa akiona ile damu. Jumamosi alipata damu kwa muda wa lisali moja tu, haikuya tena. Jumapili kwa muda wa masaa mawili, haikuya tena. Jumatatu kwa muda namna hiyo, mpaka ikifika tarehe 15 tukiyakusanya yale masaa tukamuuliza, haya masaa wewe yalikuwa yakikutoka siku ya Jumamosi masaa mangapi? Jumapili masaa mangapi? Tukiyakusanya mpaka tarehe 15 tukayapata ni masaa 24, Tutamwambia wewe hedhi yako kwa siku 15, lakini hedhi yako ni ya siku moja tu. Lau ikapungua akatwambia kwa muda wa siku 15 nimepata masaa 23, tutamwambia hayo yote, hizo damu zote ulizoziona si hedhi. Ina maana ni lazima alipe swala za siku zote. Ni lazima ile hedhi isipungue masaa 24, ndio yaumun wa laila, na isizidi siku 15. Lao mwanamke tarehe 1 amepata damu, tarehe 2 akaona, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, ye huona damu tu kila siku. Tarehe 7, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15, tarehe 16, tutamwambia ikifika tarehe 15 oga na damu yako na uswali, na kama kuna ni Ramadhani funga. Ila kuna tatizo, kuna tofauti ya kitu kingine, na hii huwalazimu wale wanawake ambao kwamba watarajiwa kuvunda ungo, yani wameingia katika umri mwahitaje umrul bulugh, adolescent, sio atakakubalighi msichana. Ni muhimu wazazi wawaambie wale wasichana wawe makini, ile damu ya kwanza ikija wajue imekuja wakati gani, mwanzo wa mwezi, mwanzo wa wiki, kati ya mwezi, kati ya wiki, na imekuja kwa sifa gani, nyekundu, nyeusi, rangi ya jivu, rangi ya kiyeloyelo, apate ajue. Mara ya pili ikija isimtatize, sijui ndiyo sijui sio, ya kwanza ilivyokuja ilikuja vipi? Mi mwanzo mwezi ule hata sijui, sikumbuki nkuja vipi, utanipa na mimi tabu. Sasa ulioingia kwenye damu wewe hujui, mimi nitakuelezaje? Hutupa sisi tabu kwa sababu wao hawazidhibiti zile hedhi zao, haswa wasichana mwanzo wa kupata. Lazima tuwe nao makini sana. Mwambie, si aibu kumweleza mwanangu, wewe watarajiwa kuna kitu fulani kitakutoka. Huwa hata wakaenda akasomeshwa skuli sivyo sivyo, kijana akaona yeye uko kwenye hedhi, kumbe hako kwenye hedhi, au akaona hako kwenye hedhi, kumbe uko kwenye hedhi. Awe angalie hivi vitu vitatu muhimu sana: yaja wakati gani, kwa muda gani, ni siku ngapi imekuja, yaja kwa sifa gani, nyekundu, nyeusi, manake strong ni nyeusi, dhaifu ikitoka nyeusi yaja nyekundu, ikitoka nyekundu yaja rangi ya vindu, rangi ya jivu jivu hivi, ikitoka jivu yaja kirangi ya kimanjano manjano. Ili akitwambia bwana, mimi mara hii damu yangu ilikuwa yaja siku 4, sasa imekuja 6, tutamuuliza baada ya siku 4 imekuja kwa sifa ile ile ya siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na nne? Asema la, ile ya siku ya 4 ilikuwa nyeusi, siku ya 5 inkuja si nyeusi. Tukakwambia hizi 4 ni hedhi, hizi nyingine siyo hedhi. Lakini wanawake wao ndio waingiao kwenye hedhi na wao hawana hamu nayo. Tumekuwa huwasomesha sisi mi mwanamume hata ukamweleza yeye hayuyu yao, mi huwaeleza nyi wanaume basi tu hapa mmenitolea mato, manake ni kitu kama kumfahamisha kijana kitoto kutokwa na manii mpaka atakapomtoka yako hivi, lakini muelezee na ladha yake ni hivi, na yakiwa ya kutoka utahisi haelewi, mpaka yatoke ndipo ataelewa. Na we mwanamume, sura uelezavyo kuhusu hedhi ni tabu, ila utabahar katika masala kama haya. Sasa mwanamke anayepata hedhi, uchache wa kuweza yeye kumalizika eda lake yawezekana kwa siku 32 na lahadhateni. Kivipi? Mwanamke hedhi yake tu akatwambia yeye yuingia kwenye hedhi one day, siku moja tu, kwa sababu katika sharuti za hedhi tumesema ni isipungue 24 hours na isizidi 15 days, na ni lazima between hedhi mpaka hedhi nyingine, lazima. Huwezi kusema hii ni hedhi nyingine Ila ni kwamba alipomaliza ile mpaka alipoona damu nyingine kumepatikana 15 days. Tumefahamu hapa vizuri? Yaani lao mke wako akakwambia mimi niko kwenye hedhi, haya, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 ameosha nyele, akaenda tarehe 4, tarehe 5, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13. Tarehe 14 akapata tena hedhi. Zimepita baina ya hedhi ile mpaka kumaliza imepita 15 days bado. Si alipata hedhi tarehe 1, sawa? Sikizeni vizuri, alipata hedhi tarehe 1, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, ikakoma hedhi. Tarehe 4 akatia tahara, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sawa? Siku ngapi zimekuwa hizi? Siku ngapi zimekuwa? Haya, tarehe 16, 13, 17, 15, ewe 18, siku 15. Tarehe 18 akaona tena damu. Je, hii tutaita damu nyingine? La, kwa sababu baina ya kumaliza damu na kupata tena damu hakujapatikana 15 days. Ni lazima baina ya kumaliza ile damu mpaka tuhesabu hii ni damu nyingine kuwe kuna gapu ya siku ngapi? 15. Ina maana lao akipata tarehe 19, si alianza tarehe 1, damu yake ikawa ni siku 3. Baina ya tarehe 3 mpaka kupata tena, mpaka kumaliza siku 15 yamaliza lini? Tarehe 19. Tarehe 19, tarehe 19 akipata damu nyingine, ikija damu tutamwambia hii ni nyingine, hedhi nyingine. Sio imefahamika hapa? Imefahamika? Bado? Haya, nitakupa mfano ambao utakuwa ni rahisi kwako. Tumesema hedhi uchache wake wa kuambia mwanamke amepata hedhi atakana masaa 20 na ngapi? 24, ambao ni siku moja hiyo. Tuseme tarehe 1 amepata hedhi, na yeye hedhi yake asema ni siku moja tu. Mwanamke huingia siku moja tu, bab, siku moja tu. Akipata hedhi ile tarehe 1, tarehe 2 huosha nyee. Tarehe 2 akiosha nyee, mpaka yaambiwe tena mpata hedhi ya pili, itabidi siku 15 safi. Sasa ni lini akipata damu tumwambie hii ni damu nyingine? Tarehe 17. Kwa sababu tarehe 2 mpaka siku 15 itaishia lini? 16. Sawa? Tarehe 16 atakuwa amemaliza siku 15 kamili. Kwa hiyo tarehe 17 akipata damu tutamwambia sasa hii ni hedhi mpya. Hii ni hedhi mpya. Tumefahamu hapa? Sasa ikiwa ni siku moja itakuwa ni tarehe 10 na ngapi? 7. Ikiwa ni siku mbili itakuwa ni tarehe 18. Ikiwa siku tatu itakuwa ni tarehe 19. Ikiwa ni siku nne itakuwa ni tarehe 20. Ikiwa ni siku tano itakuwa ni tarehe 21. Yaani hedhi ikija 21 ni nyingine. Ikiwa siku sita itakuwa ni tarehe 22. Ikiwa siku saba itakuwa ni tarehe 23. Lakini akipata nyuma ya hapa hazijafika siku 15, hedhi hii na ile yote twaita tutaangalia tu ile iliyotoka mwanzo. Mathalan hedhi ni siku saba. Siku saba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Sawa? Uko na mimi hapo? Tarehe 1 mpaka tarehe ngapi? 7. Tarehe 7 ina maana tarehe 8 ametahirika. Tarehe 8 zifanye siku 15 mpaka lini? Tarehe 8 mpaka tupate siku 15. 25. 20 na ngapi? Tarehe 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
24. Sawa? 24. Sasa yeye amepata 23. Zimekamilika siku 15? La. Huko alipata siku 7. Sawa? Nakwambia lazima tukitaka hedhi tuiseme hedhi hii na hedhi ile nyingine mpaka tuseme katikati alipata tahara kamili. Ina maana ni lazima kupatikane gapu ya siku ngapi? 15. Mpaka kupatikane gapu ya siku 15. Hizi siku 15 lazima mwanamke awe yeye ata, mathalan mwanamke mwezi mzima huvuywa yeye. Hiyo maana kuvuywa, yani hutokwa na damu mwezi mzima, tutamwambia siku 15 za hedhi, siku 15 za nini? Tahara. Lazima siku 15 aswali, lazima hizo siku 15 afunge, lazima siku hizo 15 amruhusu mume, shauri yake mume kuweza yeye na kutoweza yeye, lakini ni lazima hizo siku tutaita za tahara. Haiwezekani kupata hedhi zaidi ya siku ngapi? 15. Sasa sisi tutakapo hapa ni kwamba hedhi hii na hedhi hii je, tutaweza kusema mwanamke amepata hedhi kisha kukawa na gap, hedhi imestop, kukawa na gap mpaka akapata hedhi nyingine. Je, hii hedhi nyingine tutaipa hukumu ya hedhi nyingine au tutaiambia hii ni ile ile? Tutaangalia ikiwa kuna gap ya 15 days ni hedhi nyingine. Ikiwa hakujapatikana gap ya 15 days tutaangalia ile ya kwanza na hii zafanana. Mathalan, mwanamke amepata hedhi siku 5, tarehe 1 mpaka tarehe 5, sawa? Akaenda mpaka tarehe 10 safi, tarehe 11 ikatoka tena damu. Je, tutamwambiaje? Hatumwambii tu ni ile ile ya kwanza. Mwanzo tutamuuliza ile ya kwanza na hii yafanana? Wajua, kwa sababu wanawake kukitoka na damu tu hunena nini? Hedhi. Taratibu. Wajua mwanamke aweza kutokwa na damu ikawa ya hedhi, aweza kutokwa na damu ikawa ya nifasi, ya istihadha. Damu tu kumekharbatika tumboni, damu hiyo katoka na damu. Sasa kuita ni hedhi lazima tuiangalie. Tutamuuliza yeye mwanamke, wewe hii ilotoka, sijui mimi ile hata kwanza sijui nitoka vipi. Sasa mimi siwezi kukupa hukumu hapo, ni lazima ukubali ile ya kwanza na hii yafanana. Tuko hapa, ile ya kwanza ilotoka. Masala haya yataka wanawake, sisi yatatupa tabu sana. Ile ya kwanza ilotoka na hii, lakini ni muhimu na sisi tujue, waila wake wengine matapeli watakuja kukwambia kila siku, mume wangu leo nko damuni. He, we kila siku uko damuni, huisi kukauka we. Sasa ikiwa wajua utamuuliza, he, kwani wewe mwezi huu ulipata tarehe ngapi? Tarehe fulani. Ulipata kwa siku ngapi? Siku kadhaa. Damu ilikuja aina gani? Nyeusi. Na hii ilokuja sasa, ai, chafu chafu tu hivi, ina no chafu chafu, ina rangi ya kidamu kwa mbali. Hii yake, hii mbali. Hili si dongo lekundu, hili ni dongo lingine, hili gari za ikatembea. Sasa ni wewe kuamua gari yako itie kwenye matope au siamue. Lakini ile ya kwanza ni ile dongo lekundu, kanena hapa gari kiingia itafanya nini? Itashika. Kwanza umekatazwa kuingia. Lakini hili dongo hili madamu silo lile lekundu naweza. Sasa gari iwe na four wheel au isiwe, wewe hapo ni wewe mwenyewe. Nafikiri tumefahamu, kama kufahamu si yako haya. Tuko hapa. Sasa huyu mwanamke hedhi yake ni siku moja, na kwa bahati nzuri mume amemuata hivi sasa. Mume amemwambia nimekuata, si mke wangu. Ile kuwatwa tu ule mwanamke alikuwa kwenye tahara, maskini atoka kuswali magharibi, mume salamu alaikum, salam, samahani mke wangu, likulli ajalin kitabu, kila jambo lina mwisho. Hapa ndio mwisho, mimi na wewe ndoa yetu nishakuata. Ule mwanamke pwa kuambiwa lile tu, damu hiyo bwa imetoka. So aliato uko kwenye tahara au aliato uko kwenye hedhi?
Muko na mimi? Nimekwambia atoka kuswali magharibi, mume amempigia simu, mmekuata. Aliatwa kwenye tahara, aliatwa kwenye hedhi? Tahara. Bwap, akapata hedhi pale pale. Tutamwambia mule mwanamke ashamaliza tahara moja, si ameatwa kwenye tahara? Hata kama ni ile tahara ilikuwa ni dakika 2 tu, tosha kuwa ni tahara nzima. Hii ni yaitwa dhikrul juz'i bi iradatil kulli, kama Mwenyezi Mungu aliposema alhajju ashhurun ma'lumat, ni siku maalumu tu, ashhur yamna ashhur. Umefahamu eh? Sababu ile baadhi ya siku imetiwa na zile siku nyingine zote. Sasa huyu ameatwa kwenye tahara akapata hedhi, tukasema hedhi yake siku ngapi? Moja. Ameatwa ile tarehe 30, tarehe 1 akapata hedhi, sawa. Tarehe 2 mutahirika au mwanamke akitahirika tarehe 2, sawa, tarehe 2 ametahirika, ameingia kwenye tahara. Tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, 12, 13, 14, 15, 16, sawa, 16. Imefika siku ngapi hizo? 15. 17 akapata hedhi, amemaliza tahara ngapi? 17 amepata hedhi, amemaliza tahara ngapi? 2. 17 alipopata hedhi, 18 akatahirika. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tumenena 18, si ndio? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Yani mwezi pili. Mwezi pili, sawa, mepata hedhi. Amaliza tahara ngapi? Ya tatu. Nikakwambia siku 32 na lahadhateni. Kule kuingia tu kwenye hedhi ashamaliza nini? Eda. Muona, huyu ndiye mwanamke peke yake ambao hakuna less than her, hakuna tena uweza uchache chini ya hapo. Tumefahamu? Kwa uchache mwanamke aweza akidai yeye ameachwa na amemaliza eda, ikiwa eda lake ni kwa hedhi, niwe mwanamke hupata hedhi kwa siku moja, sawa na yeye mashallahu, after 15 days yuwaunga tena hedhi, kwa sababu mwanamke aweza hedhi yake ni siku moja, lakini kila mwezi hupata mara moja tu. Kuna wanawake kwa mwezi hupata mara ngapi? Mbili, kama huyu nilokuelezea. Lakini kuna wanawake wakisha kupata tarehe moja mpaka tena tarehe moja hawa kazi. Lakini ule ambaye kwamba kwa mwezi aweza kupata mara mbili, yawezekana ikenda siku 32 na lahadhateni. Lahadha ile alioambiwa nimekuata, akapata damu, alikuwa kwenye tahara, nimekuata damu yobo. Tumefahamu hapa vizuri. Sasa ikiwa ni siku 6 au 7, kisia hivyo hivyo, ile ameatwa amepata damu, tutamwambia amemaliza tahara moja, ataketi ile hedhi zake siku 7. Baada ya siku 7 ende, akimaliza tu aingie tena kwenye nini, hedhi, mwezi ule ule. Lakini uchache wa siku mwanamke ambao kwamba waweza kuketi eda ni siku 32 na lahadhateni, hakuna chini ya hapa, haiwezekani. Sasa angalia, kuna wanawake sampuli namna hini, watu henda wakawaambia wanawake umeatwa lini? Mpaka umalize miezi mitatu. Ha? Miezi mitatu ni kwa wanawake ambao hawaingii kwenye nini, hedhi. Wallai yaisna min almahidhi. Tumefahamu hapa, tumefahamu vizuri. Mwanamke mwenye eda ni mpaka amalize eda. Mwanamke mwenye mimba mpaka azae mimba. Mwanamke mwenye tahara apatao hedhi ni tahara ngapi? Tahara tatu. Sasa umemuata mwanamke ndani ya hedhi, na mke wako hupata hedhi siku 4 au 5 au 6.
Tunene mke wako upata hedhi tarehe kwanza ukamuata. Mke wako upata hedhi tarehe kwanza ukamuata kwenye ile hedhi, tutakwambia talaka imepita, lakini haanzi kuhisabu mpaka amalize ile hedhi. Akimaliza ile hedhi, ile tahara sasa, wakati gani tutahesabu amaliza tahara? Mpaka ingie kwenye hedhi nyingine. Sio ulimwata kwenye hedhi hii, hedhi haihesabiwi kwamba amaliza tahara, kwa sababu alimaliza tahara, we hukumuata. Akiingia kwenye hedhi, we ndo umemuata. Sawa ni mwanzo wa hedhi, sawa ni kati ya hedhi, sawa ni mwisho wa hedhi. Sawa, tumefahamu hapa? Hatoanza au kwa hiyo huyu umemwacha kwenye hedhi, eda lake tutahesabu vipi? Tutamuuliza mwanamke, wewe hedhi yako ni siku ngapi? Mi hedhi yangu siku 7. Haya, ukipata tahara mpaka upatapo hedhi ndo wahesabu mmaliza tahara moja. Sawa? Yeye alikuwa kwenye hedhi, usihesabu sasa. Lini utahesabu mmaliza tahara? Ikija hedhi nyingine. Mathalan, huu ni mwezi gani hunu? Wa Disemba. Yeye amepata uko kwenye hedhi hivi sasa, ukamuacha, tutamwambia usihesabu wewe, hisabu hedhi ya Januari. Ukipata hedhi kwenye Januari ni kwamba umemaliza tahara moja. Februari ukipata tena hedhi umemaliza tahara. Baada ya Februari mwezi gani? Machi ukipata hedhi, wewe olewa ndani ya hedhi, ushamaliza tahara ngapi? Tahara tatu. Umemwacha uko kwenye tahara, mwanamke amekwenda kuoga, leo amemaliza hedhi, leo amemaliza hedhi, amekwenda kuoga. Wewe wajua waja nyumbani bwana harusi, ukija mwanamke uitizie shughuli hili na hili, wewe una yako wayataka, yeye uitizie shughuli hili na hili na hili, au amekwenda harusini, merudi, wewe watarajia utapata albaqiyatu salihatu, hukupata chochote, mukakorofishana korofishana korofishana, wewe na yua, wewe hamu yako ni maharusi tu, mimi si muhimu, sijui nini, mna presha zikaya, basi mmekuata, umemwata mwanzo wa tahara. Si leo ndo ameosha nyele yule mwanamke usiku wa leo, tutamwambia hii tahara hii ni akipata hedhi tutamuhesabia amemaliza tahara moja. Yule umwachao mwisho wa tahara nraha ile umemwacha na amepata hedhi, ukimwacha kwa kwenye tahara amepata hedhi, khalas raha, umeshamfupizia tahara nzima, na ilikuwa ni dakika tu. Ukimwacha hapo hapo akapata hedhi, lakini ulipomtamkia nimekuacha alikuwa tahara, khalas tuhesabu ni tahara nzima. Tumefahamu vizuri hapo? Lakini si uzuri kumwata mwanamke akiwa kwenye hedhi, na si uzuri kumwata mwanamke ikiwa uko kwenye tahara, na tahara kama ile mumeshafanya tendo la ndoa, si uzuri, lakini ukimwacha talaka yamfikia. Tumefahamu vizuri hapo? Tumefahamu vizuri. Kwa hiyo tumeelewa mwanamke mwenye mimba eda lake humaliza vipi, na mwanamke ambaye hapa hana mimba eda lake humalizika vipi. Sasa mwanamke wa miezi, yeye hana mimba wala hapati damu, yeye hana mimba wala hapati tena damu. Ima hapati damu ni maumbile yake, Mungu amemuumba yeye haingii kwenye hedhi, au ameshafika kwenye zile siku ambazo kwamba sisi Kiarabu huitwa aisa, Kiswahili huitwa mekapuka, Kizungu sijui wanao au wazungu hawakapuki, yani amekomaa sasa hapati tena damu. Sasa ule mwanamke ule ukimuata eda lake ni miezi mingapi? Ule mitatu, hakuna tatizo. Leo umemuata leo, tutauliza leo ni tarehe ngapi wewe mwanamke? Ah, yo mwezi 21. Sawa? Yo ni mwezi 21. Haya, mwezi 21 utakaa 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Siku ngapi hizi? Siku 9. Mwezi ukiandama kwa 29, mwezi ukiandama kwa 30, siku 9 kukamilisha 30 bado siku ngapi? Siku 21. Ina maana Wewe mwezi utakavyoonekana wadaiwa siku ngapi? 20. Mwezi umekwenda kwa 30, utakuwa umepata siku ngapi? 10. Sawa? 21 mpaka 30 siku ngapi? 10. 10 kutimizia 30 bado siku ngapi? 20. Kwa hiyo miezi miwili ataangalia mwezi vile utakavyokwenda. Sio mimi naatoa 1 Januari. Hey, hakuna Januari. Sharia haina, haiyui Januari wala 1 December, haiyui. Wewe ukiata piga simu shekhe, shekhe leo mimi naata mwezi ngapi? Kama miezi. Hukumu ni hiyo hiyo walofiliwa. Walofiliwa sio mume wangu ankufa 1 Januari. Hey, sasa tukwambia utakwisha eda lako litakwisha last tarehe 10 mwezi wa 4, mwezi wa 5. Ha? Hazina hesabu, nyingine 28, nyingine 31, hazina hesabu. Wewe uliza hiyo mwezi ngapi? Ule mwezi uliopungua kamilisha siku ngapi? 30. Ile miezi itakayokuya utaiangalia kwa vile itakavyoandama. Ikifika 29 ni 29, ikifika 30 ni 30. Unaweza kubahatika mwezi huu ukaonekana kwa 29, mwezi mwingine 29, khalas. Lakini ule uloatwa katikati ni lazima ukamilishie siku ngapi? 30. Lakini ukabahatika ukaata tarehe kwanza ya Kiarabu, mwezi kwanza Kiarabu, basi ule mwezi utakwenda nao na mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Mwezi ukionekana wa kumalizia mwezi wa tatu kuingia mwezi wa nne, wewe umeshamaliza eda. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri hapa? Haya, sasa tutatoka hapo tutaingia katika masala ya eda. Haya nkuatana, hatuyamzungumza eda ni vipi. Sasa tuingia kwenye eda. Eda ni nini? Eda hiya muddatun, ni muda maalumu uliowekwa na sharia. Tatarabasu fiha almar'a, huilimatiza, hukaa mwanamke katika muda kama huo. Tantadhiru, asubiri. Watamna'u nafsaha, na hujikataza nafsi yake, anin nikahi, kuolewa. Sababu limaarifati baraati rahim, imma sababu ni kujua hana mimba. Kaa usubiri, unani haraka hiyo, hana mimba, hii ni moja. Au litaabudi, au tumewekewa ni ibada tu. Mungu ameweka walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusinna. Khalas, Mungu amesema wakaeda, wakaeda. Kwa sababu tumesema kwamba kuna eda la mwenye mimba, kuna eda la mwenye kupata damu, kuna na eda la miezi yule asopata damu. Mwanamke maadamu hapati damu hawezi kupata hedhi, hawezi kupata mimba. Mwanamke yoyote damu ikifunga na mimba hawezi kupata. Huwezi kupata mimba ikiwa hupati damu. Sasa ndipo utakuta pale wanawake wasemao, mimi lakini na mume wangu mwaka sasa hatujakutana kimwili, aniacha na eda. Unalo eda? Kwa nini? Kwa sababu asli ya eda haliji ila baada ya kufanya nini? Kuachwa. Hatuangalii nyinyi nyuma mulikikaa vipi. Wayua hata wewe na mkeo. Kwani jamanini, kila wenda ukitandani ufanya tendo tu? Na kuna watu mpaka waswali na tahajudi wamlilie Mungu, ya Rabbi lamlainishe naye moyo wake huyo, ngaa siku moja, ya Rabbi atoe na masadaka, atoe hichi na hichi, shekhe niombea Mungu na haja na jambo muhimu. Kumbe jambo hilo ni mumewe amdarenga. Sasa sisi hatuangalii kwamba nyinyi kila siku mwafanya tendo, nyinyi ni lini hamjafanya tendo. Sisi tuangalia talaka imezuka lini, talaka imepatikana lini. Ikipatikana talaka once in your life, mara moja katika maisha yako mumeshawahi wewe na yeye kukutana kimwili, hapo eda ndio laanza. Leo kumetoka watu wamekuwa uzungumza, mtu akija tu kwa shekhe, mume wangu aniata, we na yeye kuanzia lini hamjakusana? Hakuna hayo.
Mi zaidi ya miezi 6 hauna hata eda wewe huna. He! Hatari ni hatari. Eda lazima, hata kama hamjakusana, madamu aliwahi once aliwahi. Mathalan, mume na mke wameoana, wameishi siku za kuishi mwaka, mwaka na nusu, pap, mume network ikapotea. Nafikiri tumefahamu network kupotea. Hakuna network kabisa, ni laini tu imo ndani ya simu, lakini haina network kabisa. Mke akamwambia hakuna neno, mume wangu, mmekuridhia hali hiyo hiyo, wakawa huishi. Lakini aliwahi kutumia siku moja, aliwahi kupiga ikaingia, akahifadhi laini yake, namba yako nini, akahifadhi. Baada ya siku hiyo papi ikapotea network. Wakaketi miaka 7, miaka 8 kwa kuridhiana. Ni haramu? Ni haramu? Jamanini, nawauliza nyinyi, ni haramu? Ha? Athmani huko we? Si haramu. Huyu na ule waloketi miezi 6 bila kudarana, kuna tofauti gani? Ha? Mwingine nikupe tena mfano, mumeketi miskini, mume amekuoa tena, mume amekatazwa kwao, haturadhi, yeye akapinga wazee wake, mimi sina ila huyu, akakuoa. Bila shaka mke ataona kwamba huyu mume kweli anipenda, au sio? Amekuwa tayari kukosana na baba, kukosana na mama, kukosana na ndugu kwa ajili yangu mimi. Siku akiingia ndani, meparalyze mume, paralyze, mebakia mdomo tu hunena. Meketi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Mke wangu, mi sina tamaa tena ya kufanya nini, ya kuinuka. Kwa hiyo kwa roho safi, roho safi, mimi nimekuata zengea mume akuoe, angalau utazazi jana. Je, huyu tutamwambia siketi eda? Miaka 5 amemwingilia siku moja tu, miaka 5 hayamgusa, hana eda. Kwa lipi? Kwa lipi sasa hayamwingilia miaka 5? Ajabu. Sasa waona watu huja wakamwambia mwanamke miezi mingapi? Miezi 6 hakudara, hata eda huna. He! Kama hayakudara maisha, kuanzia kuowe hayakudara. Ha, sawa sawa, hata mimi hapo nitakwambia eda la kuwatwa mume hayamuingilia mke, hata kama wamefanya romance ya kila aina, lakini hayamuingilia. Huyo maana kumuingilia kama huyu yatuatie wenyewe, hayamuingilia hapo. Fama lakum min iddatin ta'tadunaha, hapo hakuna eda. Lakini aliwahi once kumuingilia pap, baada ya hapo khalas, eda liko. Au litafajuiha ala zawjin, au eda limewekwa kwa masikitiko, ule mke kusikitika kwamba mume amefariki. Salala, we mume mekufa yeo, kesho ukaolewe, utaambiwa alikuwa humpendi. Ndio kaekewa ile miezi 4 na siku 10. Na subhanallah, jamanini, kuna siri kubwa. Wayua wewe ukimuingilia mkeo, ule mwanamke kila akipata hedhi husafisha athari ya manii yako wewe katika kizao chake, uzao wake. Kila wewe unapomuingilia mwanamke, ule mwanamke akipata hedhi husafisha ile athari ya manii. Ya kwanza husafisha, ikabaki kidogo, ya pili akasafisha, ya tatu humaliza kabisa, nkawa kama ame unena ile kusafisha uzao, amefanya refresh ule uzao wake kitwabia, hakutumia dawa yoyote, hakuna kemikali zozote, kimaumbile Mungu amemwekea. Sasa huyu mwanamke alofiliwa ameongezewa extra siku kwa sababu huwa ana weakness. Mwanamke kawaida akifiliwa na mumewe ana weakness, miskini, masikitiko, haswa akipata wenye kumweka eda kimila.
Kwamba akienda chooni mpaka afinikwe, avae nguo mwanzo mpaka mwisho, asiangalie kioo, salala. Tutakuja kuelezea mwanamke wa kufiliwa uketi eda namna gani. Manake wallahi kuna watu watesa wanawake walofiliwa. He! Ila tu mimi hunena siku zote, mwanamke akifiliwa na mumewe na yeye akifa kwenye leda wa peponi moja kwa moja, manake hasengenyi. Hasengenyi, huwa saa zote tasbihi na nyumbani kwake mashallah darasa kila siku na adhkari kila siku. Hey, eda likimalizika rusha roho. Kama mkumwambia Mungu komboa ufe, nilikuwa naisubiri tu hii siku. Huona kama alikuwa ametiwa pingu. Na yeye tatizo, wanawake wengi hufanya haya kwa ajili ya eda, si kwa ajili ya Mungu. Wallahi lao angefanya kwa ajili ya Mungu, Mungu angemuondesha ladha akafuza. Ule aliyoko kwenye eda darasa akawa haachi tena, lakini hufanya kwa mzee, siku hizi nasikia na darasa, si nina eda. He? Yaani wewe ukiwa na eda ndio wafaa kuwa mtu wa Mungu. Ukitoka kwenye eda wewe na Mungu mbali mbali ngoma, la haula wala quwwata illa billah. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu muabudu Mungu kwa msimu. Mwenyezi Mungu atuelezea kuna watu kazi yao kuabudu Mungu kwa msimu, haitakiwi. Sasa litafajju. Sasa yule mwanamke akifiliwa na mumewe huwa ana weakness kiasi fulani, ndo haimaliziki haraka mpaka amalize siku miezi 4 na siku 10, ndo ule uzao umekuwa refresh kabisa. Kitwabia. Kitwabia. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu. Kule Amerika waliruhusu safari moya zama za nyuma huko, mpaka yeye huendelea buyutu daar, nyumba za maprostitute, lakini wakaweka sharuti kwamba kila wiki wale malaya henda wakafanywa uchunguzi. Wale malaya lazima waende wakafanywa nini? Zamani hata ukimwi bado katika sabinati 1970 bado hata ukimwi kuna hilo kwa kisonono hapo, lazima kila wiki waende wakafanywa uchunguzi. Sasa wakaulizwa kwa nini Waislamu huwa wake wanne, wale wanawake waliolewa wale wanawake wanne waliolewa na ule Muislamu hawaendi, hamkulazimisha ende wakachunguzwe? Akasema kwa sababu wale wanawake wanne hawawekwi maji tofauti tofauti, maji yaingiao ni yale yale. Mimi mmeoa wake wanne, wale wake wanne wote hupokea mai yangu tu, hawapokei mai ya mwingine. Kwa hiyo haileti, kwa sababu mimi mwanamume situkui, mimi huweka tu, mwanamke ndo hupokea. Sasa mwanamke akiingiliwa na huyu, kesho aje mwingine amuingilie, yale maji ya huyu na yule yakipambana ni maradhi. Maji yangu na ya mwanamume mwingine hayafai kupambana kwenye tupu moya ya kike, huleta maradhi. Ndio pale tukaekewa ule muda kwamba mwanamke akiatwa asiolewe hapo hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiafia ule mwanamke wa mdhuru wewe, kiafia wewe wa mdhuru. Sasa wao wakasema kila wiki waende wakaangalie, na kila mwanamke akipambana na wanaume wengi madhara ni mengi zaidi. Subhanallah. Angalia, Uislamu hauna jambo uloamrisha ila lina faida kiakili, lina faida kimwili, na hauna jambo ulokataza ila lina faida kiakili, lina faida kimwili. Ndio kaambiwa wewe mwanamke, kuna wanawake hawajali eda, ukamwambia wala eda lake sitaki, alikuwa haniangalii kamwe, ni kwa faida yako wewe. Sasa ni makosa, eda limewekwa ima mwanamke tujue uzao wake haukubeba mimba, au kuabudu ni ibada. Manake eda kuna haki ya mume, eda kuna haki ya Mungu, eda kuna haki ya ule mume mwingine atakayekuja kukuoa wewe. Au litafajuiha ala zaujin, kusikitikia ule mumewe, nalo hili ni eda la kufiliwa. Eda yako sampuli mbili.
Kuna eda la firaq na eda la talaq, eda la kuondokewa na mume kufiliwa, na eda la kuwatwa. Kuwatwa ima kuwatwa kwa talaka au kufisahi au kuinunua ile talaka, zote hizi amkuliwa firaq zote. Sasa eda la anayefiliwa, tuingie hili eda la kufiliwa. Eda la mwanamke kufiliwa na mumewe, hatuangalii waliwahi kukutana kimwili au hawakuwahi kukutana. Tusikize vizuri hapa, kuna tofauti eda la kuwatana na eda la kufiliwa. Mume ikiwa yule amekufa, hatumuulizi yule mke mumewahi kukutana hamkuwahi, lazima akaeda. Lau mathalan wewe umekuja msikitini kufungishwa ndoa, fulan bin fulan, naam, mmekuozesha fulana binti fulan kwa mahari mliosikiza, nimekubali kwa roho safi na kwa moyo mkundufu na kwa ridhaa yangu na kwa mapenzi yote kumuoa huyu kwa mahari tulosikizana na zaidi tamuongezea. Umeinuka utoa mikono ule, inna lillah wa inna ilaihi rajiun, bwana harusi imekufa, haienda hata holi. Ule mwanamke kule hukumu yake nini? Lazima akaeda, atakaeda na atamrithi huyu mume, atakaeda na atamrithi huyu mume. Na kuna mila watu wakiatwa au wakifiliwa hulazimishwa pale pale, haswa kama nkuatwa, mtu ameatwa tu ambiwa badilisha nguo haraka. Kuwa eda si ukorofi, eda si ukorofi, eda ni nidhamu Mungu ameipanga. Kama kuolewa si alama ya kuwa wewe umeneemeka mno, kwa sababu kuna watu hawana madhambi ya ndoa. Kuna watu hawana madhambi ya ndoa. Mathalan, we huna mke, kweli utaandikiwa dhambi za kunyanyasa mke? Utaandikiwa dhambi za kumdhulumu mke? Lakini we mwenye mke sasa humwangalie ule mke, humpi haki yake, dhambi si dhambi? Sasa we kuoa kwako ni rahma, kuoa kwako ni adhabu. Tena mwanamume, hasa sisi wanaume utia jeuri, mimi najua kuoa sijui kuata. Utakaa utasota kweli kweli, utanijua mimi nani? Nitakujua mimi nani, usijali, nitakujua kesho kiama hoga yao utajua mimi nani. We ni dhulumu. Yaani mwanamke unena hayo, si mimi. Kuna wanaume akhi wana wao ati mabajabari na mabopari, mimi najua kuoa tu sijui kuacha. Utasota, nenda utakako, hakuna neno. Iko siku hiyo chembe cha amri utakutana wapi? Kuna zini, utakutana kuna zini. Wewe wanadai siku hiyo ya kiyama. Kila siku imepita, wewe ukimnyanyasa ule mke, ni hisabu utakwenda kujuta kwa Mola wako. Hisabu. Sasa dhambi hizi asokuwa na mke hazipati, na wale wanawake wale ambao hawakuolewa maana dhambi za kuangalia waume zao mpaka olewe. Akiolewa sasa ana majukumu, kama hakuolewa raha mustarehe, hana dhiki, hana siyo mume mwangu asija kanikasirikia, sio nikakosa radhi za Mungu, radhi za Mungu ziko na mume. Yeye kutafuta za mume tu, za Mungu wake tu basi, hana radhi za mume. Unaona? Sasa mume na mke, mume akifa hatuulizi waliwahi kukutana, ni eda moja kwa moja na atamrithi. Twende kinyume. Mume ameozeshwa msikitini, mwenyewe piga story, una hamu ataka kwenda holi, ulizia saizi, bwana bado tu bwana, nitakwenda kuangalia chuma changu. Mara simu ring ring, nini nini nini, inna lillahi, inna lillahi, kunani? Bibi harusi amepata ajali, amekufa. Zengeleni mwingine hapo holini muozeshe. Khalas, amekufa, atamrithi mume, lazima mrithi mke, mume na mrithi mke. Mume aweza kuoa pale pale, mke tu ndo hatuweza kuolewa, lazima aketi eda, lakini mume pale pale. Basi mama subiri, angalia mwingine hapo holini.
Salala, ataambiwa adui mno, ha? Ataambiwa adui, wewe ulikuwa umeozeshwa kinguvu. La, kuozeshwa kinguvu miskini. Mmemwozesha hapa miskini ametoka, pengine miskini imeipiga na mikahawa huko na minyama ya pweza taabani, zangeleni mwingine aliye, lakini akimaliza ayua alhamdulillah, naye wakumfariji. Kwa hiyo masala ya kuoana na kufa hakuangaliwi alimuingilia hakumuingilia. Mume akifa mke lazima akaeda. Sasa mume akifa mwanamke huwa uko kwenye hali mbili, ima ana mimba au hana mimba. Ikiwa ana mimba, eda lake haliishi mpaka kwa kuizaa ile mimba, lakini kwa sharti iwe ile mimba yaweza kunasibishwa na ule mume, iwe ile mimba yaweza kunasibishwa na ule mume. Kwa mfano, si twayua fulani au mtu ayua kijana chake hana ala. Umefahamu maana hana ala? Hana ala, likatwa ile ala, au ala yake ni ashad, imeparalyze, ala yake imeparalyze, yajulikana ameparalyze mwenyewe, hata fikra za wanawake hana, lakini mukamshikilia mwanangu, wate tukuozeshe hivyo hivyo. Tutamwambia huyu mke, tutamwambia bwana huyu kadhaa kadhaa, ustirike, si kama kuketi hivi hivi, watu wengine watakudhania mabaya, utadhani. Unajua kuoa ni stara na kuolewa pia. Ukiwa hujaoa ukisukumiziwa, sitakwambia usimsukumizie mabomu, lakini na wewe pia utakuwa umewafungulia watu mlango wa kukutuhumu. Na wewe mwanamke hutaki kila ukia mume amistaki kuolewa, sijafikiria. Jamaa tanena huyu ana walakini, labda lesbian huyu, blender ile halitaki wanaume, alitaka wanawake kama yeye. Ule ukiolewa pia ufunga midomo ya watu. Sasa ameozeshwa mke, lakini sisi tunajua huyu mume hakuna chochote, hana ala. Kishtuka onekana mke kitumbo papo. He, kweli hii mimba inawezekana kwa ya ule fahali mwenyewe ayulikana, hana chochote, hana ala, hiyo mimba imekuya hii. Na pangine mke wake akamwambia nistiri, nawe Mungu akustiri. Sawa, mimi nitakustiri. Lakini mume akifa, eda halishi kwa kuzaliwa ile mimba. Tutamwambia subiri uzae mimba, baada ya mimba atakaa miezi 4 na siku ngapi? Kwa nini? Kwa sababu ile mimba haiwezekani kunasibishwa na ule nani? Mume. Au mume uko safari zaidi ya miaka 4, huku mke ameshika mimba. Mume akipewa habari mke wako mjamzito, inna lillahi, mepata shock. Mjamzito siyamsambazia kitu mimi, si hakuna mpesa ya mjauzito. Kapata shoki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, huyu mke amefiliwa na yeye ana nini? Muko jamanini? Mke amefiliwa na yeye ana nini? Mimba. Lakini je, hii mimba ni kweli ya ule mume? La. Kwa hiyo tutamwambia wewe mke, zaa hii mimba, baada ya mimba utaketi eda miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo eda la mimba ni sharti ile mimba iweze kunasibishwa kwa nani? Kwa mwenye mimba. Na hii mimba ni sharti izaliwe yote. Kwa mfano, mwanamke ameambiwa ana vijana wawili, anapata meza moja, eda limekwisha mpaka azae na ule wa pili. Na ile mimba isipungue pia muda wake, isiwe ni less than 6 months, isizidi miaka 4, isipungue miezi. Wewe umemwoa mke mwanzo wa Januari, Januari, Februari, March, April, kisha Mei. Sawa? Ikiingia Mei mwishoni, mume inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na huyu mezaa. He, Ni mimba huyu kuanzia wawane na huyu mke ni miezi mingapi? Miezi mingapi? 5. Kuna mimba miezi 5? Maana hii mimba ilikuwa kabla ya nini? Kuoana. Hata kama alikuwa ni yeye. Maana yake kuna wengine pia hufanya namna hiyo, mwanzo twanga mimba. Mwanamke tu akimwambia baby, unajua jana nilikwenda hospitali, nimecheki, mimi nilikuwa na wasiwasi, unajua juzi wewe si nilikwambia mimi tumia kinga, umeona sasa ushajaza goli. Sasa funge ndoa basi chap chap. Wamefunga ndoa, lakini ndoa umeitahirisha ile mimba. Kwa hiyo mimba iliingia kabla ya nini? Mimba imeingia kabla ya nini? Sasa huyu akifa mume, je, eda huisha kwa kuzaliwa ile mimba? Maana sisi hatutojua mimba imejulikana leo kwamba ya juzi tu imefungwa ndoa. Baada ya miezi 3 ndio onekana mwanamke mashallah hakuchelewa kushika mimba. Kumbe hiyo mimba iko kitambo. Si watu wengine waambia namna hiyo, sisi tutazukukumudhahiri hatuyayui. Siri waiwao ni mume na nani? Na mke. Sisi unena mashallah, kijana changu shabab, siku ya kumwozesha mashallah hakuchelewa. Huyu umenipata mimi bwana, mimi pia sikuchelewa chelewa. Kumbe la, huyo ameingiza kabla. Metiagua yafunguliwa mlango. Je, eda hili litaisha kwa ile mimba? Huko jamanini, hili eda litaisha kwa ile mimba? La. Mke lazima mche Mungu. Amali azae ile mimba, akimaliza akaeda miezi 4 na siku ngapi? Siku 10. Tumefahamu vizuri. Haya, hizi siku miezi 4 na siku 10 hukeliwa vipi? Tunene mwanamke hana mimba, tutamuuliza, nimewahi kuelezea nyuma. Umeatwa mwanzo wa mwezi, sawa, hesabu miezi 4 na siku 10. Ukimaliza siku 10 eda limekwisha. Na napenda niwatanabahishe wanawake, eda halipandishwi wala eda hupanda leo wenyewe likateremka leo wenyewe. Haimaanishi kwamba mwanamke ule hayateremsha eda mwenyewe makini. Kwani alipandishwa na nani? Lilipandwa wenyewe na limeshuka wenyewe. Sawa kwamba atasoma dua, hakuna makosa, soma dua kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, amekaa salama salimini, sihaba ametoboa, chembe wenyewe ametoboa. Kama ili eda lina uzito, lina uzito. Mwanamke mwenye eda la kufiliwa hufanya kazi. Eda zito ni ile eda la kuwatwa talaka rajiia, ndio eda zito, na wanawake ndio majeuri, tutakuja kuelezea hapo. Lakini eda la kufiliwa pesi, ni si pambe tu, kitu kinachoitwa pambo la, na lengo na madhumuni ni kwamba asiwape watu kunena uleme watu ayuzi tayari utizie hina. Manake kuna wanawake sangine kwa bahati mbaya, kuna harusi ya nduye, umekwenda kuitia hina mpaka mahala mahala, mumewe akafa na yeye tele hina, basi takwenda kuzengia jiki azenge, au sitowe taiumiza ngozi bure. Sasa yao tu usitumie kitu ambacho kwamba chaitwa hichi ni pambo basi. Lakini aweza kuvaa nguo mpya, bora ile nguo isiwe ni nguo yavaliwa kwa ajili ya pambo. Aweza kuketi nyumba ina ankula ile makatan, ankula ile zile nyumba za kupambia pambia nyumba. Hakuna wa kupamba pamba nyumba hapa, makatan bag, makatan bag au makatan box, yale ya kutengeza madirishani na milangoni, ankula hii curtain box. Msione aibu kunena curtain box, haina neno. Anguani hizo, kuna eda, mwenye eda huko, jamani. La, TV haifai tena kuwashwa, tepu haifunguliwi tena, nyumbani kule hakupikwi pilau, hakupikwi biriani, kutakuwa kuna hunukia chakula kizuri. Si yeye tu, yeye kama elhasil. Wakati umeenda sana. Mwanamke mwenye eda la kufiliwa, hatumwangalii mume amemgusa au hakumgusa. Hapa ndipo mahala muhimu. Mume maadamu ameshafunga ndoa, watarajia pengine hata hawajuani amefunga ndoa, siwawezekana.
Kuna mume ataka kukuoa, yuko Canada, yuko London, yuko sijui wapi, atakuja mwezi wa 3. Sawa, mmefungishwa ndoa, hamuyaiwana kamwe, ndo mufungishwe ndoa ndo mpate kufanya nini? Kasema mimi sitaki mawasiliano yote na mwanamume ambaye hajanioa. Haya, funga ndoa. Haya, umepewa namba. Halo, salamu alaikum, salam, salama salama, mke wangu, huna neno? Sina neno mume wangu, nataka tuzungumze na wewe video call, si leo, kesho inshallah. Waache nitakwenda na saluni, utaniona fresh. Asubuhi mume, inna lillahi wa inna ilaihi, hawayaonana. Eda liko hakuna, eda liko hakuna, hawayaonana. Maadamu wameoana, muhimu ni kuwa wameoana. Tukome hapa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Naam, uliza, hakuna neno.